Tumekubaliana? Hiyo ndio maneno niliona niseme nikiwa hapa Bondo. Lakini mimi nataka tukubaliane, si tumekubaliana maneno ya siasa, hakuna mtu atabaguliwa. Lakini nyinyi mbona mnanibagua? Mimi niko na maswali. Hapana, mimi niko na maswali kwenu. Mutanijibu? Mutanijibu? Sasa mimi nataka niwaulize. Unajua, si mnajua hata mimi nilikuwa mtu ya ODM. Si mimi nilikuja hapa? Si mimi nilisukumana na Agwambo mpaka Agwambo akakuwa prime minister. Mimi nauliza nyinyi, ndiye Agwambo aitwe prime minister, mimi nilichangia ama sikuchangia? Hata kama ni sehemu kidogo, si mimi nilichangia? Ni sehemu kidogo ama sehemu kubwa mimi nilichangia? Sasa mimi nauliza nyinyi, mbona jameni mnanionea? Si tulikuwa na uchaguzi juzi? Sasa huko kwetu Uasin Gishu, mahali mimi nimezaliwa, mahali Sugoi iko, sisi tulipatia Agwambo 76,000 votes, akapata 21%, si ndio? Huko mahali mimi natoka, huko Sugoi. Hapa kwenu Siaya, mnajua nilipata kura ngapi? Nilipata kura 4,000. Ah, bana, nyinyi mko na makosa. Ah, bana, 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 bana. Hapana. Unajua nilipata what percent? Agwambo huko kwetu alipata 21%. Unajua hapa kwetu hapa Bondo nilipata, hapa Siaya nilipata kura ngapi? 1.1 1.15%. Hapana. This is very unfair. This is very unfair. Hata nyinyi mnakubali iko shida. Mutanisaidia kurekebisha? Mutarekebisha siku hiyo ingine, kwa sababu Orengo ameniambia tusiharibu multiparty na nimekubali tusiharibu multiparty. Lakini sasa hii multiparty ambayo mnatumia kunibagua, si hii multiparty iko na kasoro? So tukubali, si ndio? Tukipatia Agwambo kitu huko kwenu, huko kwetu, hata nyinyi mnipatie kitu hapa nyumbani, ndio ikuwe fair, ama namna gani? Tumekubaliana? Wale wanasema tumekubaliana, nione. Anyway, lakini sikizeni, mkiendelea kunibagua vile mnanibagua, mimi nitawashtaki kwa Mungu. I am telling you, nitawashtaki kwa Mungu, lakini mimi nafikiri haitafika hapo. Tumekubaliana? Watu wa Bondo na watu wa Siaya, tafadhali jameni, tuunganishe taifa letu la Kenya, si ndio? Mimi nimekuja nataka kujenga hii barabara, alafu kuna watu wengine ati wanataka kuchoma hii barabara. Sasa mimi nataka niwaulize, mnakubali tuendelee na fujo ya kuchoma barabara? Mtawakataza? Hiyo watu wa kuchoma barabara mambo yao ni ngapi? Ile mambo matatu wale watu wa kuchoma barabara. Anyway, wamesikia. So otherwise mimi nimefurahi sana kufika hapa Liunda. Hii ndio urafiki na undugu tunahitaji kwa Kenya, na vile nimekuwa hapa Kisumu tangu Friday siku 4, na sijakuja hapa kwa sababu nimekosa mahali ya kwenda. Nimekuja hapa deliberate, makusudi, kwa sababu mimi nataka nyinyi mjue ya kwamba hii serikali ni serikali yenu, na serikali ya Kenya nyinyi mnalipa ushuru, and therefore you are entitled to development like all other Kenyans. Nyinyi mnanielewa? Na mtu asiwaambie ati serikali ya Kenya itawabagua. Hakuna vile serikali ya Kenya itawabagua. Mimi nitahakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya inashughulikiwa na maendeleo vile sehemu zingine inaendelea. Tumekubaliana hapo? Tumekubaliana hapo? Si nipatie huyu Orengo atusalimie.